Time yake kitabu cha Allahu azza wa jalla. Faida ya kwanza kwenye hadith ya Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Ayuha al-ahibba, kwenye hii hadithi fupi ambayo imebeba message mzito kwa uhakika, ndugu zangu katika imani, tunaona kwenye hii hadithi himma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna alivyokuwa akipenda kuwanasihi ummati wake katika mambo ya khairi. Daima katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yote anayozungumza nao masahaba, zile message anazowafikishia, imma ni khairi anawaamrisha ama imma ni shari anawakataza. Angalia kwenye hii hadith ni khairi gani Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaelekeza ummati Muhammad, ni kwenye fadhila gani anawapelekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu alayhi salatu wassalam, iqra'u alquran. Anaamrisha na anapeana nasiha Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'u, someni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, someni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Angalia faida inayopatikana kwa mwenye kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema fa innahu, yoyote anayeshikamana na kitabu cha Allah, hii ndio faida anayopata. Faida hii anaipata kwenye wakati ambao, ndugu zangu katika iman, kila mwanadamu atahitaji hasana ndogo imsaidie kwenye hiyo wakati. Asema fa innahu, kwani hii kitabu cha Allah Al-Quran Al-Karim, yati yawm al-qiyama, itakuja Al-Quran Al-Karim siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, itakuja kitabu cha Allah siku ya Kiyama ije ikutetee, ibadilike hali ya Al-Quran Al-Karim. Sisi tunaona ni kitabu, ni maneno ya Allah, unaweza kukifunga na kukifungua, lakini hali siku ya Kiyama itakuwa tofauti, ndugu zangu katika imani. Kitabu hiki kitasimamisha hoja na kukutetea ewe mu'min ambaye ulikuwa na sifa ya kulazimiana nacho kwenye hii dunia. Al-Quran Al-Karim itazungumza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikutetee, ieleze hali yako ilivyokuwa ndani ya hii dunia ama kwenye hii dunia juu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaumul Qiyama, ndugu zangu, Qur'ani itazungumza kwa yule aliyeshikamana nacho. Siku ambayo, ndugu zangu katika iman, hali si ya kawaida, hali ni mzito siku hiyo, ndugu zangu katika imani. Kwa sura mbili nataka nipeane juu ya hali ya siku ya Kiyama, kisha tuone ama itusaidie katika kukimbilia kwenye khairi kama hii ya kulazimiana na kitabu cha Allahu subhanahu wa ta'ala. Sura ya kwanza, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapiga mfano akisema, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza sura ya kwanza Kwa baadhi ya watu siku ya Kiyama namna watakavyokuwa na yapi wanayoyatamani, ni kwamba yawaddu almujrimu, wale ambao kwenye hii dunia wamejikusanyia madhambi na wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliokusanya sifa nyingi za kustahiki annar, almujrim asema lau yaftadi, lau ataweza kupeana fidia, yani nafasi yake ile ya adhab aingizwe mtu mwingine. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyofafanua. Ni nani anayemtamania huyu aingizwe kwenye adhab? Ni nani anayemtamania nafasi ile aichukue awe ni fidia kwake yeye, ajiokoe yeye nafsi yake, amuingize nani? Angalia, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, atatamani yule mwovu siku ya Kiyama baada ya kuona adhab ile adhab, asiingie yeye, amchukue mtoto wake kipenzi chake aliyokuwa kwenye hii dunia, amuingize kwenye ile adhab. Rahma imepotea, kila mtu anaangalia nafsi yake, kila mtu anataka kujiokoa yeye nafsi yake peke yake. Lau yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi, ama amwingize rafiki yake kwenye sehemu hiyo ya adhab, asionje adhabu ile, ama ndugu yake amwingize sehemu ile. Wa fasilatihi allati tuwi, kisha Mwenyezi Mungu asema wa man fil ardi jami'an thumma yunji, atatamani vile vile akusanye watu wote walio kwenye hii dunia awaingize kwenye ile sehemu ambayo ametayarishiwa adhabu yake, so that yeye aweze kuokoka. Hadha mujrim, huyu ni mtu aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati reality inamfikia atatamani kwa njia zote, hata wale vipenzi vyake kwenye hii dunia. Kama ni baba, alikuwa akienda mbio usiku na mchana, akitumia nguvu zake zote ili aangalie watoto wake, aangalie familia yake, lakini siku hiyo mambo itakuwa tofauti. Ataifikiria nafsi yake peke yake. Ni siku, ndugu zangu katika iman, amali yako peke yake ndiyo itakayoweza kukusaidia. Basi ikiwa mujrim alkafir, hii ndio hali yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapeana sura ya pili akisema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hadha alyawm, ndugu zangu katika iman, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama nilipoanza mwanzo wa hadith anaeleza mwenye atashikana na kitabu cha Allahu azza wa jal, kitabu hiki kitamsaidia siku hiyo. Ni siku gani hiyo? Ni siku ambayo yafiru almar'u min akhihi, mtu akimwona ndugu yake siku hiyo, kwa hali atakayokuwa ndani yake, ndugu yake damu moja, atamkimbia. Anaangalia nafsi yake, anataka kujiokoa nafsi yake. Wa ummihi wa abihi, watu watakimbia na watawakimbia wazazi wao katika mama zao na baba zao siku hiyo. Wa sahibatihi wa banihi, na marafiki na mandugu wote hawa watakimbiana.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, siku hiyo kila mtu akona yake ambayo inamtosheleza kumfanya kuwa katika hiyo hali. Kila mtu anaangalia nafsi yake, kila mtu siku hiyo, ndugu zangu katika iman, zile amali ulizozifanya kwenye hii dunia, zile sababu uliojitengezea, siku hiyo peke yake hizo ndizo zitakazoweza kukuokoa. Wama adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma ايش? Yawma la yamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ambayo nafsi ya mmoja haiwezi kumsaidia mwingine. Hii ndio siku anazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati, siku hii ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja ataitwa kwa majina yake kamili, asimamishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kila mmoja. Hisabu ianze. Hapo ndipo Qur'an itakuja ikufanyie shafaa, itakuja izungumze kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ikutetee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ieleze kitabu hiki Al-Qur'an Al-Karim namna ulivyokuwa nacho kwenye hii dunia, umeshikana nacho. Siku hiyo Qur'ani itazungumza, ibainishe. Umekuwa mbali nayo, haitakusaidia ndugu zangu katika imani. Iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabi. Tuko na wakati ndugu zangu katika imani ya kufanya matayarisho mazuri kwenye hiyo wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Qur'anu shafi'un mushaffa', kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni shafi', yenye kukufanyia shafaa, yenye kukutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mushaffa'un, na shafaa yake ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, mwenye ambaye ataifanya Qur'an ndiyo iko mbele yake, ndiye kiongozi wake Al-Qur'an Al-Karim, asema qadahu ila aljanna, itampelekea katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ja'alahu amamahu, mwenye ambaye ataifanya iko mbele yake, mwenye ambaye atashikana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qadahu ila aljanna, itampelekea na kumwonyesha katika njia ya janna na kumpelekea katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ja'alahu khalfa dhahrihi, mwenye ambaye ataiweka Al-Qur'an Al-Karim nyuma ya mgongo wake. Angalia bishara mbaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye ambaye ataipatia mgongo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, saqahu ila an-nar, itakuwa sababu ya kuingia kwake yeye katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna haja kubwa ya kila Muislamu kuangalia mahusiano yake na Qur'an iko vipi. Kama vile tunavyoenda mbio kuangalia Maisha yetu ya kidunia ya kuhakikisha unakula vizuri, unakunywa vizuri, unalala pazuri, unapanda kipando kizuri, ni kitu mzuri, lakini uko vipi na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Kitabu ambacho wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ja'alahu amamahu, mwenye ambaye atafanya Al-Quran Al-Karim ndiye kiongozi wake, atashikana nacho, qadahu ila aljanna. Hiki kitabu, hali yetu na kitabu hiki ndugu zangu kiko vipi? Mfano mdogo ni hii simu tunayotumia. Kwenye simu unaweza kuangalia ni muda gani umetumia simu yako, screen time yako unaweza angalia. Kuna sehemu kwenye simu unaweza ingia kwa setting uangalie kila application umetumia masaa mangapi, inakuwekea report. Uangalie WhatsApp ni how many hours kwa siku unatumia, applications zingine Instagram, zote imekupangia vizuri, kila kitu umewekewa hapo. Screen time yako ya hizi applications zote, utumiaji wa simu yako iko. Fanya check up, uangalie mahusiano yako na kitabu cha Allah iko vipi. Ni wakati gani twaipatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, ni dakika 10 kwenye siku yako? Ni dakika 5 kwenye siku yako? Ni 1 hour kwenye siku yako waipatia kitabu cha Allah azza wa jalla? Ni 2 hours waipatia kitabu cha Allah azza wa jalla? Kitabu hiki ndiko kitabu kitakachoweza kukutetea mbele ya Allah azza wa jalla, kisimamishe hujja, kizungumze mbele ya Allah kwamba mja huyu kwenye dunia alikuwa amelazimiana na mimi. Yati yauma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Na kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, shafi'an li ashabihi, kwamba itamtetea mwenye ambaye ni sahib wa Qur'an. Sahib, ndugu zangu katika iman, ni mwenye ambaye amelazimiana na kitu. Tukisema farah sahibu Salim, bimaana sana wanakuwa pamoja, wenye ambao inapatikana sifa ya usuhba kwa wingi ndiyo inaitwa sahib, ama inapatikana sifa ya suhba. Fahakadha, mwenye ambaye anataka kitabu cha Allah kiwe ni mtetezi wake siku ya Kiyama, aifanye kitabu cha Allahu azza wa jalla ndiye sahibu wake mkubwa. Shafaa na kukutetea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kina nani wanapata shafaa hiyo? Ndugu zangu katika iman, wanayopata shafaa ya Al-Quran Al-Karim siku ya Kiyama ni kila ambaye anayekisoma kitabu cha Allah na kila ambaye anaifanyia kazi yaliyo ndani ya Al-Quran Al-Karim. Katika maamrisho yaliyokuja ndani ya Al-Quran ukawa ni wa kwanza katika kufanya. Katika makatazo aliyokataa Allah subhanahu wa ta'ala tusifanye na tusikaribie, ukawa ni wa kwanza katika kukatazika. Katika akhlaqiyat, mambo ya muamala iliyokuja ndani ya Al-Quran Al-Karim, ukawa wewe ni wa kwanza kulazimiana nazo. Huyo ndiye anayepata shafaa ya Al-Quran Al-Karim. Aisha radhiallahu anha aliulizwa kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema kana khuluquhu al-Quran. Aliulizwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni Al-Quran Al-Karim. Yamaanisha nini?
Yamaanisha yale yaliyokuja ndani ya Al-Qur'an katika mlango wa tabia njema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiifanyia kazi. Iliyokuja katika tabia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikataza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mbali nazo. Ndio Aisha radhiallahu anha anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tabia yake ilikuwa ni Al-Qur'an Al-Karim. Fashafaa, ndugu zangu katika iman, kutetewa na hiki kitabu cha Allahu Azza wa Jal ni ikiwa kwenye hii dunia tutalazimiana na hiki kitabu katika kukisoma na katika kukifanyia kazi yale mafunzo yaliyomo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Jambo la pili katika thamarat na faida na matunda iliyo ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Al-Qur'an Al-Karim ni sababu ya kuzidisha imani ya mtu. Sote tunajua na ni katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa kwamba anna al-imana yazidu wa yanqus, imani inapanda na kushuka. Inapanda kwa mtu kufanya matendo mema, imani inapanda, matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, matendo ambayo Allah ameyaamrisha kuyafanya Muislamu ni sababu ya imani yake kupanda. Fahakadha, imani inashuka kwa kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Kuzama na kuidhulumu nafsi na kuiangamiza na madhambi inakuwa ni sababu ya kushukisha al-iman. Fal-imanu yazidu wa yanqus, inapanda na inashuka. Moja katika sababu ya kupandisha imani zetu, ndugu zangu katika imani, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza hali ya baadhi ya waumini na baadhi ya munafiqun, wanafiq wakiwa sehemu moja, na ayat na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inateremka kidogo, yani inateremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara ayat. Almunafiqun wakiwa wamekaa moja katika masiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya, wanafanya istihza, wanaulizana na waumini wakiwa pale, wasema ayyukum zadathu hadhihi imana, ati nani katika nyinyi hizi aya zinazoteremka zadathu imana, ati imezidisha imani yake, imepandisha imani yake. Ayyukum, yuko yoyote katika nyinyi ati Qur'an inapandisha imani yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavunja hoja zao, anafanya bayan juu ya Al-Qur'an Al-Karim kwamba kitabu hiki iko na uwezo wa kupandisha imani ya mtu. Qala Allahu Ta'ala, fa amma alladhina amanu, ama wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama Waislamu waliojisalimisha kwa Allah, fa amma alladhina amanu fazadathum imana, haijaleta katika nyoyo zao maneno ya Allah illa kuzidi imani yao na yaqini yao juu ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo inafaa iwe hali ya mu'min, kwamba kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Katika hali ya kukisoma, katika hali ya kukisikiza, inazidisha imani yako, na hii ndiyo sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nayo waumini. Tuko vipi sisi na Al-Quran Al-Karim, ndugu zangu? Tukisoma kitabu cha Allah, wahisi tofauti ndani ya imani yako? Wahisi kuzidi kwa imani yako? Unaposikiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumaliza kusikiza, iko vipi imani yako? Uko kama hawa waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao waliozungukwa na munafiqun wakifanya istihza juu ya Al-Quran, ati yaongeza imani ama hiongezi. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran, na maneno yake, ndugu zangu katika iman, kila unapokisoma, kila unapokisikiza, inafaa ipatikane sifa ya kuzidi imani yako. Haya ndiyo tulikuwa tumeyakusudia katika kalima yetu ya leo, thamarat mbili na faida mbili inayopatikana kwa mu'min ambaye analazimiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika kukisoma, katika kukisikiza, katika kukifanyia kazi. Faida yake ya kwanza ni kupata shafaa siku ya Kiyama, na kwamba Qur'ani inakutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili kwamba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuzidisha imani ya almu'min. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku alilm an-nafi' wal-amal as-salih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.